Inaelezwa kuwa hii hapa ni Rumande ambayo inatajwa kuwa watu walikuwa wakiwekwa hapa na Mtemi Mazengo hapa maeneo ya Mvumi Makulu mkoani Dodoma, ambapo pia panatajwa mara baada ya watu kutoka hapa walikuwa wakifungiwa jiwe na kwenda kutupwa korongoni, ambapo walikuwa wakipoteza maisha. Mwananchi Digital imefika hapa na kukutana na wenyeji wa hapa ambao wanaeleza namna ambavyo wanaona historia hii ikipotea.
Mimi naitwa Gilbert Onesimo Chidosa hapa Mvumi Makulu. Hii kwa kweli ilikuwa ni lock-up ya kuweka wahalifu. Hapa kulikuwa upande wa kina mama, ipo maeneo hapa nusu hapa upande wa huku hivi, halafu upande wa huku mashariki ilikuwa ni wanaume.
Pengine mzee wangu wewe ulimfahamu sana mzee Mazengo. Hebu tuambie wewe ulimfahamuje? Pengine kipindi anafariki wewe ulikuwa ni mtu mzima kidogo, ulikuwa ni kijana au unamkumbuka vipi hasa Chifu Mazengo?
Kwa kweli sisi kumuona tulikuwa tunamuona kwa mbali, kusogea ilikuwa ni bahati sana kusogea. Tulikuwa tunamuona tu kwa mbali yule anapita hivi.
Na alikuwa na walinzi pengine?
Alikuwa na walinzi.
Wangapi? Au kama tunavyoona rais sasa hivi jinsi anakuwa na
Jinsi rais anavyokuwa na walinzi, maanake huwezi kujua idadi.
Na wenyewe ndio walikuwa ni wengi vile.
Walikuwa ni wengi.
Kwa hiyo licha ya kwamba mlikuwa mnaishi naye kijiji kimoja, lakini unatuambia kwamba ilikuwa ni ngumu kumfikia Chifu Mazengo.
Ilikuwa kwa kweli ni vigumu, maanake hapo umri ulikuwa ni mdogo.
Na pengine we nini hasa ambacho unakikumbuka kuhusiana na hii lock up? Kuna baadhi ya ndugu pengine ambao unawafahamu waliwahi kufungwa hapa?
Au kuna mtu aliwahi kukusimulia angalau hata alikaa hata masaa mawili hapa?
Kwa kweli hapa sina kumbukumbu kwa kweli. Wito, serikali ilisema kuwa watakuja kurekebisha hili jengo pamoja na hiyo mahakama pamoja na nyumba ya Mtemi Mazengo.
Na ilikuwa ni lini pengine na mpaka sasa hali ikoje?
Imeshapita kama miaka 3.
Na bado hawajaja.
Hawajaja kwa kweli.
Kwa hiyo sasa unawaambia nini sasa serikali?
Serikali tunaiambia kuwa waje watushughulikie, tuwe na kumbukumbu. Watu wanapokuja wageni waje waangalie.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.